Hujambo na karibu katika taarifa zetu. Hapo awali tumekuwa tukikuletea kikao na Rais William Ruto mbashara kutoka kaunti ya Mombasa, ambapo amekuwa akipokea maswali kutoka kwa baadhi ya Wakenya ambao wamefika katika kikao hicho kuhusiana na mustakabali wa taifa, masuala kadha wa kadha yakiweza kujitokeza kama vile jinsi serikali yake itakuwa inajaribu ama inajikakamua kubuni nafasi za ajira kwa vijana na pamoja na miradi mbalimbali ya serikali katika maeneo tofauti humu nchini, na hususan ya hivi punde ikiwa ni jinsi ujio wa baraza jipya la serikali ama la mawaziri litakuwa linasaidia katika kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linaweza kusonga mbele kimaendeleo. Ni kikao ambacho tutakuwa tunakuletea hapo baadaye, ila kwa sasa mtazamaji, hebu tuanze na taarifa ambazo tumeweza kuzipa kipaumbele siku hii ya leo. Rais William Ruto aendelea kutetea hatua yake ya kuwajumuisha viongozi wa upinzani katika baraza lake la mawaziri.
Tokea sio maneno mabaya zaidi, kwa sababu yametupatia nafasi ya kutengeneza Kenya mpya. Na ndio nimesema ile serikali nimeunda sasa ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula awataka viongozi kuunga mkono baraza lenye sura ya kitaifa.
Wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi, wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana, waweze kubadilika ili wajoin hii msafara ya kuunganisha nchi.
Mwanafunzi mmoja eneo la Mwea alazimika kugeukia kibarua cha upanzi wa mpunga baada yake kukosa karo.
Niko nyumbani kwa sababu nilikosa fee ya kuenda shule na nilifaa kuenda mwaka jana, hiyo academic year ya 2023-2024.
Na katika makala ya Undugu na Jamii tunaangazia matayarisho kwa ajili ya sherehe za tohara ya Wabukusu yanayotarajiwa mwezi Agosti.
To make sure that it has more value. The population which is coming after us, both in Kenya and Uganda, is going to be bigger and bigger. We want to write the history of our culture, both in
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji. Mimi naitwa Victor Kayanda, naye Priscilla Mwangi yuko katika upande wa pili wa lugha ya ishara. Kumbuka taarifa hizi pia tunakuletea mbashara katika mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTV, na pia nakupa fursa uweze kusema nami kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782 705 705, nami nitakuwa nayasoma kabla ya kukamilika kwa taarifa hizi. Rais William Ruto ameendelea kutetea hatua yake ya kuwajumuisha baadhi ya viongozi kutoka upande wa upinzani katika baraza lake la mawaziri, akisema hatua hiyo itahakikisha kuwa anabuni serikali ambayo inajumuisha maeneo yote nchini. Kiongozi wa taifa akizungumza katika siku ya tatu ya ziara yake eneo la Pwani, amesisitiza kuwa hali ya kisiasa nchini imetoa fursa bora kwake kuanza upya na kuwaleta Wakenya wote pamoja ili taifa lisonge mbele kwa umoja. Mwanahabari wetu Mary Kialo huyu hapa na taarifa hiyo.
Siku ya tatu ya ziara ya Rais William Ruto ukanda wa Pwani ilianza kanisa la ACK Gabiwa alikohudhuria ibada ya Jumapili na kutumia nafasi hiyo kuwarai Wakenya kuungana pamoja ili kupeleka mbele taifa la Kenya.
Mambo yametokea sio maneno mabaya zaidi, kwa sababu yametupatia nafasi ya kutengeneza Kenya mpya. Na ndio nimesema ile serikali nimeunda sasa ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Wakenya wote tuungane katika majira haya ya kuunganisha taifa letu, kuleta Wakenya pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, kupanga maendeleo ya taifa letu pamoja na kushirikiana kama Wakenya katika yale yote ambayo tungetaka taifa letu tuyatimize, ndio tuweze kuwa na Kenya bora.
Baadaye, Rais Ruto alihutubia mkutano wa hadhara ambapo alizidi kupigia debe hatua yake ya kuwajumulisha baadhi ya viongozi wa upinzani katika baraza lake la mawaziri, Akisema maandamano yaliyofanywa na vijana nchini yametoa nafasi bora kwa Wakenya kuwa na mwamko mpya wa uongozi.
Sababu mimi nimesema naunda serikali ama baraza la mawaziri yenye italeta jamii zote za Kenya pamoja, italeta sehemu zote za Kenya pamoja, itatuweka sote pamoja, ndio tuweze kukabiliana kwa pamoja na changamoto za taifa letu la Kenya. Tupange maendeleo pamoja, tulipe madeni pamoja, tutafute ushuru pamoja na tupangane tukiwa pamoja, ndio Kenya iweze kusonga mbele.
Rais aidha amewataka viongozi wanaopinga kubuniwa kwa serikali ya mseto na kutoa nafasi kwa mazungumzo ili taifa lisonge mbele bila mivutano ya kisiasa.
Sisi kama viongozi, kuna wakati wa kuwa mwanasiasa na kuna wakati wa kuwa kiongozi. Wakati wa kuwa kiongozi ni kuamua yale mambo hata kama ni magumu, lakini yanafaidi watu wako. That is what we must do as leaders. Ama namna gani jameni?
Wakati huo huo, Rais Ruto amewaahidi wakazi wa Taita Taveta kuwa hivi karibuni serikali yake itafungua kiwanda katika eneo hilo, kiwanda ambacho kitatoa nafasi za ajira kwa mamia ya vijana kutoka kaunti hiyo.
Next month mimi nitakuja kusimama hapa. Tumetafuta mwekezaji ataweka shilingi bilioni 10 katika factory ya mambo ya iron ore hapa Taita Taveta County. Nyinyi mnanielewa? Na tumekubaliana na huyu mwekezaji vijana 2,000 watapata kazi pale, permanent jobs, ambao watakuwa wanaendesha kazi hiyo.
Viongozi kutoka kaunti hiyo ya Taita Taveta wakiongozwa na Gavana Mwadime wametangaza kumuunga mkono rais katika juhudi zake za kuunganisha Wakenya na kumrai kutowasahau anapoendeleza miradi ya maendeleo katika maeneo mengine humu nchini.
Hata unapopanga serikali, tunataka kukuambia Rais, tunakuunga mkono 100% katika zile mpangilio ambazo unafanya kuhakikisha ya kwamba umeweka Kenya pamoja.
Ziara hiyo ya siku 3 eneo la Pwani imekamilika. Mary Kyalo, Undugu TV.
Naye naibu rais Rigathi Gachagua ameonyesha kuridhika kwake na uteuzi wa mawaziri uliofanywa na Rais William Ruto, akisema eneo la Mlima Kenya limewakilishwa ipasavyo. Akizungumza katika ibada ya Jumapili eneo la Kinangop, kaunti ya Nyandarua, Gachagua amewakashifu vikali wanaomtaja kama kiongozi mkabila, akiweka wazi kuwa atazidi kuwapigania wenyeji wa eneo la Mlima Kenya.
Kuna shida kwa sababu hata hii maminista wameteuliwa, sisi hatuna shida kwa sababu sisi katika eneo hili bado poteza chochote. Rebecca Miano amerudishiwa yake, Murang'a tumepata, Kirinyaga tumepata, Kiambu tumepata, Embu tumepata, Meru tumepata, Nakuru tumepata, kuna shida. Wale Tharaka Nithi tumepata. Sasa hao wengine wakuja tufanye kazi, kwa sababu mimi kama deputy president kazi yangu ni kumsaidia rais na kuwa mwaminifu kwake na kumheshimu. Ile ameamua mimi nafuata, kwa sababu mimi ni msaidizi wake. I have a weakness of loving my people from the Mount Kenya region. That weakness I have. Please forgive me. If you have a problem that I love my people, please forgive me. There's nothing I can do. If there is any punishment that can be meted out for somebody loving his people, I am ready for that punishment. And does not mean because I love my people, I have a problem with other people. The rest of Kenya, they are our friends. But I love my people. I have my people whom I agree with. We talk the same language. We understand each other. I am very happy. Nimepata ripoti nzuri. Kamishna, endelea, kanyangia hapo. Wewe usikubali turudi nyuma, kwa sababu tumepiga hatua nzuri na vijana wetu wameanza kurudi kwa maboma.
Kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka amewataka wabunge wa chama chake kupinga uteuzi wa wanachama wa ODM walioteuliwa katika nafasi za mawaziri. Kiongozi huyo amewarai wanachama wa Wiper kutoidhinisha uteuzi wa majina mane yatakapowasilishwa bungeni kupigwa msasa. Kalonzo ameshangaa jinsi viongozi hao wanne watakavyofanya kazi na serikali na katika serikali ambao wamekuwa wakiipinga vikali kwa misingi ya kuwanyanyasa Wakenya.
Na sisi tunaamini hao watu wanne ambao wametoka kwa Azimio, hao kusema kweli Tuseme wameenda kwa Ruto na wameenda wakiendanga. Sawa? Wale ambao tumebaki kwa Azimio, members wa Azimio, political parties, Wiper ikiwemo, ODM ikiwemo. Now we want to see in ODM, if indeed they say these people went on their own, wameenda kivyao, without the concurrence and authority of ODM, which is a major party in Azimio. The proof of the pudding, they say, is in the eating. Kama nataka kujua sisi hatuna pudding huko Ngora, sisi hatujui pudding, sisi tuna.
Na mtazamaji, na tukisalia kwa suala zima la siasa ni kuwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameshtumu viongozi kutoka eneo la magharibi wanaopinga uteuzi uliotangazwa na Rais William Ruto ambao umetajwa kuwa na sura ya kitaifa. Akizungumza akiwa katika kaunti ya Bungoma, Wetangula ameshangaa jinsi viongozi wa eneo la Mulembe pekee wamekerwa na uteuzi huo ilhali Wakenya kutoka maeneo mengine wamekumbatia hatua hiyo.
Nchi sasa iko katika trajectory of healing. Ndio tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM kwa kukubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals, kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya, kukubali ya kwamba in this country, in the government there is room for everybody. Ndio sasa wameleta watu pamoja, na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country. Na tunaomba tuombe kabisa Mwenyezi Mungu atusaidie wale wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi, wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana, waweze kubadilika ili wajoin hii msafara ya kuunganisha nchi.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Bungoma ndiyo inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi, japo na kusihi usiondoke, kwa kuwa bado yapo mengi ambayo tumekuandalia na tutakuwa tunakuletea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoini sacco na muingie katika biashara.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha. Alex Mteti aliyeuawa eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni, amezikwa nyumbani kwao leo hii, huku viongozi na familia wakidai haki kutendeka. Viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Ukambani wakiongozwa na seneta wa Makueni Dan Maanzo wamemnyoshea kidole cha lawama mkurugenzi mkuu wa mashtaka kwa kutowashtaki maafisa waliotekeleza ukatili huo. Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa amempongeza kinara wa chama cha ODM kwa hatua yake ya kuwapendekeza viongozi wa chama hicho kuchukua nafasi za uwaziri katika baraza la mawaziri. Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki eneo la Mumias, gavana huyo amesema hatua hiyo italeta utangamano na umoja wa kitaifa, kwani sasa mawaziri watakuwa wanatoka katika sehemu mbalimbali nchini kinyume na hapo awali.
Na mimi nashukuru sana kinara wetu Raila Amolo Odinga, kwa sababu mzee alionelea akaona ya kwamba lazima tusaidie nchi hii ili vijana wetu waweze kupata kazi tukiwa na amani. And that is why sisi kama viongozi, haswa mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega County, naendelea kuunga mkono juhudi ya kinara wetu ya National Dialogue ili tupate suluhu ya kudumu in matters national development. Na wale ambao walichaguliwa haswa kwa chama chetu cha ODM kujiunga na cabinet ya William Samoei Ruto, akiwemo aliyekuwa gavana wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, tunawaunga mkono and we wish them the very best. Mambo ya kupigwa msasa ile ambayo itafanyika next week, tunaombea waweze kufua dafu ili waweze kufanya kazi. Mimi nataka kuhakikishia kinara wetu wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga ya kwamba chama kiko imara Kakamega County.
Mkurugenzi mkuu wa huduma ya kitaifa ya kuthibitisha mashirika nchini Walter Juma Ongeti ameyataka mashirika hayo kuhakikisha yanapata stakabadhi za kudhibiti huduma zao ili kujiwezesha kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Mkurugenzi huyo amezungumza kwenye hafla ya kuwasilisha stakabadhi kwa shirika la Interways linalokagua uzito wa malori ya masafa marefu eneo la Webuye, kaunti ya Bungoma. Masi Sami huyu hapa na taarifa hiyo.
Mashirika humu nchini yamehimizwa kuhakikisha yanapata stakabadhi za kuthibitisha huduma zao ili kuziwezesha kutekeleza majukumu yao vyema. Akizungumza kwenye hafla ya kuwasilisha stakabadhi hizo kwa shirika la Interways linalokagua uzito wa malori ya masafa marefu eneo la Webuye, mkurugenzi wa huduma ya kitaifa ya kutoa vibali vya uthibitisho Kenya National Accreditation Service, Dr. Walter Juma Ongeti anahoji kuwa hatua hiyo itasaidia wakazi kupata huduma stahiki katika sekta tofauti za kutoa huduma zozote.
Sisi kama KENAS ni shirika la kiserikali ambalo linapeana uhakikisho ya kwamba kazi ambayo Interways inafanya ama shirika lingine lolote ambalo linakuja kupata cheti kutoka kwetu ni hakikisho ya kwamba wanafanya ile kazi ambayo wanafanya kwa viwango vya kimataifa, viwango vinavyokubalika, wana taadhima na ujuzi wa kutosha. Lazima tuchunge barabara zetu, na kwa hivyo magari ambayo yanapita hapa yanapimwa uzani kuwa yamefikisha uzani ambao serikali imekubali na imehakikisha kwamba tunatakana uzani huo uwe hivyo, na lazima sasa, kwa hivyo yule ambaye anadhibiti hiyo weighbridge awe na taadhima na ujuzi, ili ambapo gari linapopimwa hapa, uzani ambao utapatikana hapa ni uzani ambao hata ili gari lingepimwa kule Afrika Kusini ama lingepimwa Marekani ama lingepimwa mahali pengine popote, uzani huo ni wa kisawasawa.
Ni kauli iliyoungwa mkono na Abraham Wekesa anayehoji kuwa kama huduma wanapania kuhakikisha mashirika yanatekeleza vyema majukumu yao na wanaangazia mengi kabla ya kutoa stakabadhi ya kibali cha uthibitisho.
Kenya Accreditation Service itakagua hiyo maombi yenye atakuwa ameleta, alafu baadaye tunaweza fanya maamuzi ya kuwapatia cheti.
Mkurugenzi wa Interways Vincent Kariuki anasisitiza kuwa baada ya kupokezwa stakabadhi hiyo muhimu, watahakikisha wanazidi kutekeleza vyema majukumu yao ushirikiano na mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya. Sisami, Undugu TV.
Naye mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu eneo la Mutithi, kaunti ya Kirinyaga, amelazimika kufanya kibarua cha upanzi wa mpunga katika shamba la mpunga la Mwea ili kujaribu kukusanya karo yake. Joyce Wanjiru ambaye anapaswa kuwa katika mwaka wake wa pili katika chuo kikuu cha Kenya Methodist amesalia nyumbani mwaka mmoja baadaye licha ya kuibuka kama mwanafunzi bora zaidi shuleni, kwani wazazi wake hawana uwezo wa kumlipia karo ya chuo kikuu.
Katika shamba hili pana la mpunga lililoko eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, tunamkuta Joyce Wanjiru akiendelea na shughuli yake ya upanzi wa mpunga. Msichana huyu mwenye umri wa makamu anapaswa kuwa katika mwaka wake wa pili chuo kikuu cha Kenya Methodist, ila kero la karo limemlazimu kufanya kazi hii ya sulubu.
Niliitwa Kenya Methodist University na ilikuwa inataka fee ya 500,000 per year. Niko nyumbani kwa sababu nilikosa fee ya kuenda shule na nilifaa kuenda mwaka jana, hiyo academic year ya 2023-2024. Nafanyanga hizi vibarua za huku kwa mchele na nyumbani nafanya tu kazi za home kama kuosha vyombo, kufua hivyo kazi ikikosa.
Wanjiru ambaye alijipatia alama ya B chanya katika mtihani wake wa KCSE na kujikatia kiteki ya kujiunga na chuo kikuu kusomea udaktari, anasema ndoto yake tangu alipokuwa mchanga ni kuwa daktari ili kuyaokoa maisha ya watu. Hata hivyo, ndoto hiyo haitatimia iwapo hatapata mhisani wa kumsaidia.
Nilisomea St. Chavara CMI Girls na nilikuwa mwanafunzi bora. Nilipata grade ya B+ na naomba wasamaria wema wanisaidie na school fees niweze kuenda shule. Itakuwa usaidizi mkubwa kwa jamii, si kwa jamii peke yake, pia kwa hiki jiji yenye nimetoka na pia kwa familia yangu.
Mama yake Joyce Beth Wanjiru akibaini kuwa mwanawe amekuwa mwenye bidii shuleni tangia shule ya msingi hadi shule ya upili na ndiposa alitia fora zaidi katika mtihani wake wa kitaifa.
Ni mwanafunzi alikuwa mwerevu sana kwa sababu hata primary school ndiye alikuwa wa kwanza. Tuling'ang'ana tukampeleka secondary school huko Machakos. Machakos alikuwa mtoto mzuri sababu ndiye alikuwa anaongoza huko na alikuwa anapendwa sana na walimu. Aling'ang'ana akapata grade B+ akatoka nayo.
Hata hivyo, anatamani mwanawe apate mfadhili atakayeshughulikia masomo yake, kwani ukosefu wa karo umemfedhehesha sana mwanawe.
Kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kumpeleka university yenye alikuwa ameitwa, tulimwambia apoe tu ataenda shule. Alikuwa anajiuliza maswali sababu sometimes unamkuta kwa kitanda kama analia. Anauliza kama yeye ni lini ataenda shule, ni Mungu gani atakuja afike ndiye aende shule.
Na huku Wanjiru na mamake wanaposubiri wahisani kujitokeza na kumsaidia kurejea shuleni, wawili hao wanaendelea na kazi hii ya upanzi wa mpunga ili angalau kujipatia chakula chao cha kila siku.
Kwa hivyo kila kibarua inatokea tunaenda na yeye, kila mahali tunaenda tunaenda na angalau tumvumilie kwa roho yake. Tulikuwa tunapanda mchele, tulikuwa tunapalilia huku kwa mashamba ingine na kulimia.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Wazee wa falme ya Masaba wanaotoka katika jamii ya Bukusu nchini Kenya na Bagisu wa taifa jirani la Uganda wanasema matayarisho ya kufungua rasmi sherehe za upashaji tohara kwa vijana wanarika wa jamii hizo mwaka huu yamekamilika. Sherehe hizo ambazo huandaliwa kila baada ya mwaka mmoja yanatarajiwa kuanza mapema mwezi Agosti. Mwanahabari wetu Carol Christopher anatuarifu zaidi.
Ni msimu wa tohara katika jamii ya Bukusu inayopatikana katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia, na tamaduni hizi za tohara hulenga kuwapasha tohara wavulana kila mwezi wa 8 mwaka chanya kama njia moja ya kuwatoa katika hali ya utoto na kuwa watu wazima. Mwaka huu wazee wa jamii ya Bukusu na wenzao wa jamii ya Bagisu kutoka nchini Uganda wameamua kufanyia pamoja sherehe hizo ili kukuza mila na tamaduni zao pamoja, ikizingatiwa jamii hizi mbili zina uhusiano wa karibu katika historia, wakijulikana kama jamii za Insu ya Masaba, chimbuko lao likiwa taifa la Uganda.
We want to make sure that it has more value. The population which is coming after us, both in Kenya and Uganda, is going to be bigger and bigger. We want to write the history of our culture, both in Kenya and Uganda, so that our children who are coming after us get the history of our culture.
Kulingana na mzee Walimbwa Charles Masolo, waziri mkuu katika ufalme wa Ensu ya Masaba, tohara ya mwaka huu itakuwa ya aina yake ikilinganishwa na miaka 2000 tangu kuanzishwa kwake, akisema kuwa watawakaribisha wageni mashuhuri kutoka kanda ya Afrika wakiwemo Rais Yoweri Museveni wa Uganda pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kutoka Kenya na hata wafalme wa miliki za kiufalme kutoka mataifa mengine ya Afrika.
Our cultural function is the second biggest in the whole world. You have seen the one of Brazil, the Carnival of Brazil. That's the largest in the world. But if they are not careful, as we organize ourselves as East Africa and the East African community, we want to make sure that we are going to be the biggest in the world.
Naibu Waziri Mkuu katika ufalme wa Masaba Wakoli Bifwoli anasema sherehe hizo hazitakuwa tu kuhusu tohara pekee, bali zitatumika kukuza mila na tamaduni za jamii hiyo kwa kutumia lugha, vyakula, densi na nyimbo ili jamii ya Bukusu na Bagisu ziwe na uelewa zaidi kuhusu tamaduni zao.
Kwanza tutaanza kupanda miti tarehe 2 na tena tuwe na sherehe kubwa kabisa tarehe 1. Tarehe 2 tutakuwa na michezo.
Ufunguzi rasmi wa sherehe hizo za tohara ni tarehe 1 Agosti na zitakamilika tarehe 3. Haya yanajiri huku baadhi ya vikundi vya wapashaji tohara katika jamii ya Bukusu wakiwa wameanza kutakaza visu tayari kwa sherehe za tohara.
Nataka kuwasihi wazazi watoto wangojee, kwa sababu mila yetu tunatahirishanga watoto mwezi wa 8. Kwa hivyo nawaomba tu kwa hisani watayarishe watoto mwezi wa 8, kwa sababu watoto watakuwa wamefunga mashule.
Caro Christopher, Undugu TV.
Nam, dakika 35 baada ya saa 2. Shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Mimi naitwa Victor Kayanda, naye mfasiri katika lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi, na kutakia usiku mwema. Kwaheri.